Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Nani tena yuko hewani hapa?
Ni mimi ndiko hewani. Mimi huyo huyo.
Wewe nani?
Mimi hapa. Sasa.
Isaya mwalimu neno la Mungu.
Aha, ndio huyo huyo umempata. Sasa Donald Trump anadai kuwa ameizuia Israeli isiweze kuishambulia Irani.
Ehe.
Sasa nikajiuliza, Israeli siku hizi kwani inataka kuishambulia Irani mpaka Donald Trump aizuie? Naomba niangalie katika taarifa mojawapo ambayo wewe mwenyewe uliituma.
Ndio.
Lakini nataka hapa tuweze niangalie kidogo, nikusomee kidogo, alafu wakati unachambua basi ili wana ukuu wa Mwafrika waweze kupata hii.
Ndio.
Nasema Rais Donald Trump siku ya Alhamisi alisema hana haraka ya kuishambulia Irani kutokana na mpango wake wa nyuklia, siku moja kabla ya mazungumzo ya Marekani na Irani mjini Roma. Alipoulizwa kuhusu ripoti ya New York Times alisema kwamba alizuia shambulio la Israeli dhidi ya Irani. Trump alisema, singesema kuzuia, sina haraka ya kufanya hivyo kwa sababu nadhani Irani ina fursa ya kuwa nchi bora. Lakini kisha akaongeza, sina haraka ya kufanya hivyo, ikionyesha asilimia fulani ya kuthibitisha ripoti hiyo ambayo ilisema Israeli ilitaka kuendelea na shambulio kubwa la pamoja na Marekani juu dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani mwezi ujao, lakini Trump akachagua diplomasia. Irani ina fursa ya kuwa nchi bora na kuishi kwa furaha bila vifo. Ningependa kuona hili linatendeka, rais alifafanua alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi hizo za huko. Anasema hii ndio chaguo langu la kwanza, ikiwa kuna chaguo la pili nadhani hali itakuwa mbaya sana kwa Irani. Sasa kwa kauli hii hapa nikawa najiuliza, ina maana Marekani yeye ndo ana haki ya kuua watu duniani? Ndo maana anaongea kauli kama hiyo kuwa Irani inabidi ichague isichague kifo. Yani sijaelewa elewa hapo. Sasa naomba unieleweshe ndugu yangu.
Naona Trump anajaribu kuendelea kupanda nishati ambayo ni safi zaidi, lakini pia vile vile nadhani ifahamike tu kwamba juzi nilizungumza na wewe Mwakilembe, siku hizi nimeanza kuzeeka kidogo, sinasahau mambo.
Ndio.
Nilisema ya kwamba lengo la Trump sio kuleta amani duniani kama ambavyo walikuwa wamezungumza kwenye kampeni zake mwaka mmoja uliopita. Na ifahamike tu ya kwamba lengo la Trump atafuta kupigiwa magoti, atafutwa kuheshimiwa, atakaifanya Marekani kuwa kubwa zaidi kijeshi na kiuchumi, lakini sio kwa njia ya amani, bali kwa njia ya nguvu.
Ndio.
Hauwezi kuwa taifa kubwa lenye nguvu kijeshi duniani kama huna jeshi bora, kama huna uchumi bora, kama huna teknolojia bora. Ni wazi kwamba kwa miaka mingi sasa tulikuwa tunafahamu mpinzani mkubwa wa Marekani alikuwa ni Japan miaka hiyo, lakini pia baadaye mpinzani mkubwa wa Marekani alikuja kuwa baadaye ni taifa la Urusi, lakini baadaye pia mpinzani mkubwa alikuja kuwa hivi ninavyozungumza ni China. Lakini ifahamike tu ya kwamba kikubwa zaidi ni kwamba kwa sasa hivi yupo pia Marekani, yupo pia Iran. Iran ambaye ndo taifa lenye nguvu kabisa kwa sasa duniani au Mashariki ya Kati, ndo taifa ambalo lina nguvu kupita maelezo. Na kwa kitendo cha Marekani kutaka kuishambulia Irani ni pamoja na ni kama vile kutia kitumbua mchanga, kwa sababu ifahamike tu kwamba Irani ni nchi ambayo wanajiamini kwanza, lakini pia washavuka vile viwango vya vitisho. Unajua nchi ambazo kaitishia ni kama Kongo, ndio kaitishia Kongo, sababu inafahamu kwamba Kongo asilimia kubwa iko chini ya mikono ya wazungu. Unaweza ukaitishia Zimbabwe, unaweza ukaitishia hata Tanzania, unaweza ukaitishia pia. Lakini ifahamike ya kwamba yako mataifa huwezi kuyatishia, yako mataifa huwezi kuyakemea, yako mataifa hata yaani hawaogopi chochote, kwa sababu wamejiandaa kwa jambo lolote lile. Na maanisha ni nchi kama Irani, ni nchi kama Korea Kaskazini, ni nchi kama Urusi. Haya mataifa huwezi kuyatishia ovyo ovyo. Na maanisha ni nchi kama China, hauwezi kuwatishia ovyo ovyo, sababu wao wanajitambua, wameshajikomboa na vitu vingi. Unajua nchi mtu ambaye unaweza kumtishia mtu ambaye unamlisha, lakini mtu ambao Tishia Iran wanajilisha wenyewe, Urusi anajilisha wenyewe, China anajilisha wenyewe, Korea wenyewe.
Mm.
Sasa vitisho hivyo Mwakilembe ni kama vile ni mazingira tu ambayo, lakini Marekani anajaribu kuonyesha kwamba Irani ampigie magoti yeye, kitu ambacho Irani hawezi. Lakini hiyo ni hoja ya msingi Mwakilembe ya kwamba huyo Marekani anataka kumuingiza Israel matatizo makubwa sana, na Marekani anamtumia Myahudi kama kafara kwake.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ifahamike tu kwamba mtu ambaye yupo karibu kidogo, Marekani yeye yuko mbali, yeye yuko mbali kabisa.
Mm.
Lakini mtu ambaye yupo karibu ni Israel. Na ifahamike ya kwamba huyu Myahudi hajakoma bado jamani.
Sawa. Eh.
Huyu Myahudi unajua Iran hajapiga kabisa makombora yake haya.
Ndio.
Ipo siku wewe kupiga madude pale dunia itashangaa.
Aha.
Dunia itakuwa itabaki kinywa wazi.
Eh.
Na ni wazi kabisa kwamba sio kama ameizuia, hapana, ni mpango wa Marekani na Israeli kuishambulia Iran, ni mpango ambao upo.
Eh.
Na hivi hiyo kauli ni kwamba kuashiria kwamba wanataka kuishinikiza Irani ikubaliane na matakwa, ikubaliane na matakwa yao wenyewe.
Ndio. Mhm.
Yaani unamchimba mkwala huku juu ili Irani aweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo.
Eh.
Ndio lengo kubwa. Ili aweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo lazima mchimbe mikwala, amtie jamba jamba namna hiyo. Lakini sio kama hajazuia, watashambulia tu, lakini kwenye kushambulia huko ifahamike ya kwamba lazima Marekani na Israeli watalipa gharama, kwa sababu msingi ni kwamba pale Mashariki ya Kati yako maslahi makubwa ya Marekani, yako wanajeshi wengi wa Marekani, viko viwanda, yaani ni kwamba hakuna sehemu atapita.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mwalimu, mpaka sasa hivi bado dunia haijajua ni wapi njia salama zaidi ya kuweza kupitia bidhaa zao kutoka upande wa Asia. Hamna njia. Na njia ambayo inatumika inadhibitiwa na Iran.
Eh.
Na njia ambayo inadhibitiwa na Wahuthi.
Mhm.
Wakelele, nimesikia taarifa leo ambazo kidogo sio nzuri sana.
Eh.
Huyu ndugu yako nani mnayesema nani?
Xi Jinping.
Nani huyu ndugu yako? Marekani huyo ameshambulia sana pale Yemen kuweza kuua watu 30.
Eh. Oh. Aha.
Na katika mazingira kama hayo, unafahamu Yemen wabishi, kuna mpango unaandaliwa kabambe, kuna vikosi vinaandaliwa mahali fulani kwa ajili ya kwenda kuvamia Yemen ili kuweza kwenda kuondoa wale wanajeshi Wahuthi ambao wako pale Yemen.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini wa Yemen wametangaza kwamba wao kama wao wataanza kushambulia rasilimali, kushambulia maslahi ya Marekani kuanzia leo na kuendelea.
Eh.
Hatujui ni maeneo gani.
Aha.
Ukumbuke Mwakilembe kwamba Wahuthi wana makombora ambayo ni ballistic weapons.
Eh.
Makombora kilomita 2000 wanayo, 2500 wanayo, 2300 wanayo, makombora ya masafa marefu ambapo ni mifumo michache sana inaweza kazuia makombora hayo.
Mhm.
Wahuthi wanayo. Zipo taarifa ya kwamba Urusi aliwauzia teknolojia, ziko taarifa ya kwamba ni teknolojia ya Irani, lakini ziko taarifa ya kwamba ni wao wenyewe wamepambana kuunda hayo madude.
Mhm.
Na ifahamike ya kwamba China amesema kwamba yeye
Mm.
kama China anaunga mkono kama Wahuthi wataamua kushambulia maslahi ya Marekani, Wachina wao wanaunga mkono, alafu wako tayari kutoa msaada wowote ule.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ndio ile kauli ya kwamba paka kala mbwa na mbwa kala paka. Yaani paka alikula mbwa, na naye paka kaja mbwa naye akala paka. Ifahamike ya kwamba mwalimu wa neno la Mungu ni kwamba Myahudi mpaka pale alipo mpaka sasa hivi anayeipiga Israeli, anayeipiga Irani sio Israeli, ni Marekani.
Eh. Mhm. Ni kweli.
Na hivi tunavyozungumza ndege za kivita zimesogezwa pale, na zile ndege za
Eh.
gharama B2
Mhm.
zipo nyingi zimeshasogezwa za gharama. Anakwambia kwamba yeye kama Trump hana mpango wa kuishambulia Iran, amemzuia Netanyahu asipige Iran. Wakati huo huo zipo ndege nyingi za kivita zinaelekea Mashariki ya Kati hivi ninavyozungumza.
Eh.
Usiamini Mwakilembe maneno ya Trump akizungumza, mpango huo wanao, lakini
Mm.
gharama ya kulipa ipo.
Waki Ehe.
Wale ni Waajemi, tushazungumza kwa muda mrefu, hawajawahi kushindwa vita tangia miaka hiyo, hawajawahi kutawaliwa tangia miaka hiyo, hawajawahi kumwogopa mtu tangia miaka hiyo.
Mwakilembe, safari hii Irani wanakuja kutushangaza.
Eh. Ndio.
Irani wanakuja kutushangaza. Safari hii hakuna mtu ambaye atapigwa kiboya pale.
Eh.
Hakuna mtu ambaye atapigwa kizembe pale. Hakuna. Amesaini mkataba na Urusi wa miaka 20 wa ulinzi na usalama.
Mhm.
Amesaini mikataba na China miaka 20, ndege 100 za kivita. Amesaini mikataba. Safari hii hakuna mtu ambaye atapigwa kizembe. Safari huyo Myahudi huyo huyo Myahudi huyo huyo Myahudi huyo.
Eh.
Labda kwa sababu Marekani amepeleka mifumo ya ulinzi, ametoa mifumo ya ulinzi Japan, kapeleka Israeli. Katoa mifumo ya ulinzi Korea Kusini, kapeleka Israeli.
Eh.
Kapeleka mandege yake, kapeleka bidhaa zote kapeleka pale.
Mhm.
Safari hii Mwajemi yule hakuna rangi Myahudi ataacha kuona. Na kingine mwalimu,
Mm.
Marekani anataka rasilimali za Irani.
Ndio, ndo kubwa hilo.
Marekani anataka gesi za Irani, madini ya Irani.
Mhm.
Anataka serikali ya Irani iingie mkataba na Marekani wa kuchimba gesi, wa kuchimba madini na mambo mengine yote. Ndio lengo la Marekani.
Mm.
Baada ya kuona kila sehemu Mchina yupo,
Ndio.
kila sehemu Mchina amekamia kooni, kila sehemu Mchina yupo.
Aha.
Bifu kubwa la Marekani na Mchina, kama Mchina amechukua nafasi ya Marekani,
Aha.
kitu ambacho hawataki kuamini wa Marekani, kwamba hawaamini kama Mchina anaweza akachukua nafasi yao. Nafasi ya Marekani kwa taifa kubwa yenye nguvu duniani amechukua Mchina.
Aha.
Walikuwa wamelala, walikuwa wapi? Wakuja kuzinduka, kumeshakucha. Mchina ndo anakimbiza anakimbiza vibaya mno. Kwa njia pekee ni nguvu. Na Makelebe, Marekani huwa hawaamini katika mambo ya mazungumzo.
Eh.
Hawaamini mazungumzo. Wao ni nguvu.
Ndio.
Wao ni nguvu. Na ni wepesi wa kuvuruga mikataba yao ili mradi waingie vitani. Wepesi mno. Wepesi mno. Kwa sababu wanaamini kwamba njia pekee ya wao kutatua changamoto zao ni kupitia vita. Ila sio kila nchi ya kuichokonoa.
Mm. Ndio.
Jamani, huyo Mwajemi huyo anakuja kuua watu huyu. Huyu Mwajemi atakuja kusambaratisha nchi. Huyu Mwajemi anakuja kuua watu huyu.
Eh.
Tusubiri muone Mwakilembe. Trump awe makini.
Na
Trump awe makini vibaya mno.
nashangaa sana kwa sababu sasa anaongea yani sijui, yani Trump sijui anaipeleka wapi dunia, mimi sielewi.
Anaongea kama vile anaongea na watoto wadogo.
Kama watoto wadogo yani kama vile wewe toa hapo nini nitakuchapa, ondoka hapo. Sijui nini yani hivyo yani. Lakini hajui
Yaani anasema kwamba Irani kama wanataka waishi na wawe na maisha bora. Kwani una maisha bora Marekani?
ndo hapo sasa, na amesema kama hawataki vifo. Yani kwa maana yeye yuko tayari kuua. Yani sielewi mimi.
Ndio kazi yao kuwa. Moja ajenda kubwa Mwakilembe ni population.
Ehe.
Moja ajenda kubwa ni population.
Eh.
Kupunguza idadi ya watu duniani.
Mhm.
Njia ya kwanza si magonjwa.
Eh.
COVID-19, sijui ukimwi, si smallpox, si magonjwa gani gani sijui. Njia ya pili si vita.
Ehe.
Umeona? Yaani wana malengo mengi, yaani wana malengo mengi mwalimu. Na pia kingine wanataka waogopeke, waendelee kuogopeka, lakini zile zama za kuogopeka, mataifa pekee ambayo tunaogopa Marekani sisi wa Afrika, ambao hatuna tuna rasilimali lakini akili hatuna.
Eh.
Na kama tunazo sio timamu.
Eh.
Mwakilembe, huyu Irani unayemwona leo huyu atakuja kutushangaza siku moja, siku sio nyingi.
Mhm.
Na Myahudi huyo, Myahudi huyo ameshaonjwa.
Ndio. Eh.
Ameshaonjwa onjwa, yani ameonjwa onjwa kidogo. Atapigwa madude hapo Myahudi, mifumo ya ulinzi yote itazima hiyo. Kumbuka tayari mifumo ya ulinzi ya Urusi iko Irani.
Eh.
Ndege za kivita za Urusi ziko Irani. China yuko Irani. Ana washirika sasa hivi, ana washirika wa uhakika.
Aha.
Ndio maana tetereki.
Ndio.
Na nimesikia kwamba Mchina ananunua mafuta Canada kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi vibaya mno. Mchina anafanya biashara na Mkanada kwa wingi vibaya mno, kiasi kwamba Mwakilembe, hivi ninavyozungumza, uchumi wa Marekani unayumba vibaya mno.
Oho. Eh.
Sijui wafanyeje. Na mwisho kwamba mfano kwamba huyu Trump kila kiingia madarakani Irani, kila kiingia madarakani Irani.
Eh. Eh.
Sasa safari hii Sijui itakuwaje. Mwalimu.
Nikushukuru bwana.
Sasa wewe si basi bwana.
Haya, pokea simu, pokea simu.
Inaita.